Shalom, shalom. Nakusalimu kwa jina la Yesu. Ni mimi rafiki yako Abshalom wa Nyumba ya Abraham Tanzania. Na furaha tena kukusemea maneno mawili matatu ya kukutia moyo. Najua ya kwamba kuna majira mengine tunajengana, tunatiana moyo na kufarijiana kwa njia hii ambayo tunaitumia ya mitandao ya kijamii kufikisha ujumbe kwako. Na kama unavyofahamu tuko kwenye YouTube channel zetu ambayo ni Beit Abraham, na ukishaingia pale unaweza kukutana na jumbe mbalimbali, na sio vibaya ukishare na mtu mwingine na ukisubscribe pale, tuweze kutoa kila leo na unatuona. Ila ningelipenda pia unipigie simu na namba zangu za simu ziko pale. Nafurahishwa na watu wengi wananipigia simu, wananipa shuhuda nyingi sana. Hata leo nimepokea shuhuda nyingi sana sehemu nyingi za Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo tafadhali tuwasiliane, piga simu anytime utanipata. Leo ninakuja na ujumbe mmoja tu. Usiogope mawimbi yanapoinuka, yanaposhindana na wewe. Maisha ni safari, maisha ni mwendo, maisha ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na hasa ukiyachukulia maisha ukiwa katika eneo lako la kiroho. Kuna mapito, watu wanasema lazima utoke eneo moja la kiroho kwenda eneo la pili. Lakini eneo moja napenda kulisemea leo kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 6. Marko sura ile ya 6. Na ningependa nikusomee kuanzia ule mstari wa 46. Biblia inasema hivi: mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani, watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa ni wa mbisho. Hata ilipopata zamu kama ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Na walipomwona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe, kwa kuwa wote walimwona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma, wakashangaa sana mioyoni mwao, kwa maana hawakufahamu habari ya mikate. Safari ilianza hivi, walikuwa na Yesu, alafu hatimaye akawaambia mvuke kwenda ng'ambo. Tendo la wao kuondoka waende baharini, Yesu akabaki peke yake upande wa nchi kavu. Alafu wanafunzi wako peke yao, hawako na Yesu. Haikuwa ni mazoea, walizoea siku zote kutembea na Yesu, walizoea kumuona yuko karibu, lakini tupu hii hakwenda pamoja na wao. Safari hii walienda bila Yesu. Na huko mbele ya safari, ghafla upepo baharini ukainuka, ukaanza kuwapiga, na hali ya hofu ikaingia kwao, kwa sababu kwanza ni giza, ndio usiku wa manane, alafu hakuna mtu yoyote anaona wakitabika. Wote wako manyumbani mwao, wote wako kwenye maeneo wasiweza kuonekana na watu wengine. Lakini Yesu akiwa peke yake huko mlimani, Biblia inasema zamu ya 4 usiku akawaona wakitabika. Biblia inasema akawaona wakitabika, wakipiga makasia, kwa sababu upepo ulikuwa wa mbisho. Wanapambana na mawimbi, wanapambana na hatari za baharini. Hali ya maisha yao waliona yako hatarini. Hali ya kesho, tumaini lao lilikuwa limeshapotea, kwamba Yesu hayupo katikati yao, hawaoni njia watakayotokea. Hali imekuwa ni mbaya. Sasa wafanye nini? Watoroke baharini? Hawana mahali pa kutorokea. Wamkimbilie nani? Wamweleze? Hakuna. Wakipiga kelele hakuna wa kuwasaidia. Lakini cha ajabu ni hiki, Biblia inasema hivi, akawaona. Yesu anasema, Biblia inasema Yesu akawaona. Alipowaona akashuka kutoka mlimani, akatembea juu ya bahari, juu ya mawimbi, akawaendea akitembea juu ya bahari. Nataka nikutie moyo, unaweza ukafikiri uko peke yako, lakini hauko peke yako rafiki yangu. Yesu anakuona popote pale ulipo. Shida unayopitia Yesu anakuona. Mlima unaopanda, majaribu unayopitia Yesu anakuona. Vita unavyopitia Yesu anakuona. Haijalishi watu hawakuoni, marafiki hawakuoni, wazazi hawakuoni, lakini Yesu anakuona. Akawaona, akashuka kutoka mlimani, akipita juu ya bahari, akipita juu ya mawimbi, akipita juu ya matatizo, mambo yaliyokuwa yanainuka kuja kuwaletea hofu, kuwaletea mashaka. Yesu alikuwa akipita juu yao akiyakanyaga yale mawimbi, na alipowafikia akawaambia msiogope. Na mimi nataka nikwambia leo, usiogope. Maisha haya Yesu anakuona. Yesu anajua unapitia wapi, na anashuka kutoka pale alipo kwa ajili yako leo. Anapita katika yale mawimbi yako. Ikiwa ni magonjwa anaenda kuyakanyaga, ikiwa ni umaskini anaenda kukanyaga, ikiwa ni vita vya familia anaenda kukanyaga, kila vita vya kiuchawi anavikanyaga, na anakwenda juu ya vita vyako akiviharibu chini ya miguu yake. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Ni mimi rafiki yako Abshalom. Subscribe kwenye YouTube channel yangu, nifuatilie kwa njia ya simu. Mungu akubariki. Shalom.